Langu jina ni Concord News ndani ya Sessan Online Media, sehemu pekee ya kupata habari nyingi za kimichezo. Basi tunakutana hapa ndani ya Sessan Online Media. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Na leo tupo katika sehemu ya Kwa Morombo na hili ni tawi la Wanayanga hapa kwa Morombo, na tumekuja hapa kwenye tawi la Wanayanga, lakini pia kutakuwa na mashabiki wa Simba. Kama unavyojua, palipokuwa na Yanga hawakosi Simba. Hawa ni watani wa jadi kweli kweli, na kubwa zaidi tutaenda kujadiliana na mchezo wa kesho ambao utakao kwenda kuchezwa pale Estadio de Mkapa, huku club ya Young Africans ikiwa nyumbani kumkaribisha Simba Sports Club pale Estadio de Mkapa. Je, mashabiki wana yapi ya kuyazungumza kuhusiana na mchezo huo na wanataraji yapi kuhusiana na mchezo huo wa dabi ya Kariakoo Derby? Karibu sana. Nyuma ya kamera ni Temistocles Robert anayefanya tunasikika vizuri na tunaonekana vizuri kabisa ng'aav ndani ya Sessan Online Media. Kama nilivyokueleza toka mwanzo, tuko hapa katika tawi la Wanayanga sehemu pekee kwa ajili ya kupata stori mbalimbali za kimichezo, lakini pia huku tukiwa tunaburudisha na kuikonga mioyo yetu safi kabisa na kupata gahawa mbili tatu. Na hawa unaona hapa ni mashabiki, lakini pia ni mashabiki wa vilabu vyote vya Simba na Yanga. Sasa kuelekea mchezo huu wa kesho, ningependa shabiki wa Yanga nimpe hii maiki au zungumzie kwanza mchezo wa kesho na amejiandaje na mchezo wa kesho, akianza kwa kujitambulisha na majina. Shabiki wa Yanga tafadhali, karibu sana.
Kwa majina naitwa Miraji Mahmudu. Kwa mchezo wa kesho, kama kawaida yetu Yanga tutaingia na mtani kesho lazima ale tatu.
Ndio. Lakini mbona kama umeanza kwa hofu na kwa presha kidogo katika mazungumzo?
Hofu ya namna gani?
Katika kuongea kama vile unazungumza hauna uhakika hivi
Na uhakika mkubwa 99%. Hiyo moja namwachia mtani.
Kwamba kesho umejiandaa?
Nimejiandaa vizuri, timu nzuri, kikosi kipana, tutashinda kwa kishindo.
Ndio. Lakini kama ilivyo ada, shabiki wa Yanga akinena, basi lazima tupate kumsikia shabiki wa Simba akiuzungumza pia mchezo wa kesho. Shabiki wa Simba yupo hapa hapa. I say, tusiende mbali sana. Sogea hapa kidogo. Bana, nadhani umemsikia vizuri hapa mtani wako akielezea mchezo wa kesho ilivyo na akisema kwamba amejiandaa kukufanya vibaya kesho.
Nimemsikia. Mimi kwa majina naitwa Dennis.
Ndio.
Tuko mahali hapa lakini nitaka kumwambia mtani ya kwamba kesho Yanga anakufa.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu Simba tunaye timu nzuri.
Ndio.
Lakini pia wao wamejeruhiwa na wale jamaa wa Sudani.
Ndio.
Sasa hivi hata wakiona mtu amevaa kanzu wanakimbia kwa sababu wanajua ni wa Sudani. Sasa sisi kesho Mgunda anaingia akiwa amevaa kanzu.
Ndio. Ndio.
Wakimwona tu Mgunda biashara imeisha.
Wakimwona tu Mgunda.
Wakimwona tu Mgunda biashara imeisha. Na wao wanajua mziki wa Mgunda. Na Mgunda amewaambia hivi, kesho mechi kisha Wamfuate wamuulize kwa nini imekuwa kuwaje.
Ndio.
Naamini kesho tunampiga Yanga mapema, sisi tunahitaji kwenda mbele.
Ndio.
Yanga wao wanatafuta kumpiga nani? Simba. Lakini tunataka kuambia kwamba sisi ni wa kimataifa na kesho Yanga anakufa mapema. Na kesho tumeshamwandalia Nabi, Mabegi yake tayari yamehifadhiwa.
Ndio.
Kesho tukimaliza Nabi anapanda ndege kwenda Tunisia.
Asante sana. Huyo shabiki wa Simba akinena kuelekea mchezo huo wa kesho. Labda nimuulize tu swali moja na swali la mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Kama tunavyotambua michezo ya hapa nyuma, Simba kucheza na Yanga katika ligi imeonekana kama vile Yanga akipata matokeo mazuri zaidi kuliko Simba. Kesho unaiona hiyo tena itaendelea kwa Yanga kuendeleza ubabe dhidi ya Simba?
Yanga sio ubabe. Ila huwa nawaambia kwamba timu ndogo siku zote inakamia timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Kama Ruvu Shooting anaweza akamfunga Simba.
Ndio.
Na ndio maana sisi siku hizi huwezi kusikia tunazungumza habari ya dabi.
Ndio.
Utawasikia wenzetu ndio wanazungumza dabi kwa sababu sisi tunaichukulia ni mechi ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba wao walikuwa wanakamia timu kubwa. Lakini kesho tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi ni watu wazima na watu wakubwa. Kwa hiyo kesho mimi sina mashaka na hiyo na siku ya kesho. Mimi nimerelax. Wenzangu ndio utaona wanahangaika. Yanga ni timu ndogo kwa Simba.
Yanga ni timu ndogo kwa Simba. Hayo ni maneno ya shabiki wa Simba. Lakini pia ningetaka kuzungumza pia na shabiki mwingine wa Yanga akituambia Wamejiandaje kesho kama watapata matokeo mazuri, maana ndio itakuwa nafasi nzuri ya kukaa kule kileleni.
Aha.
Ndio.
Sasa mimi nimejiandaa. Mimi kwanza nimefua t-shirt ya Yanga, nimeivaa muda wote, hata tumefungwa lakini bado nimeivaa.
Ndio. Umeivaa.
Lakini leo nimeifua ili kesho niivae tena asubuhi mpaka jioni.
Lakini mbona sikuoni nayo hapa?
Kwa sababu kesho Mayele lazima ateteme tatu, Faisali ateteme mbili, alafu mtani akamwage manyanga kule kwao Jangwani kule, manake hata ile jengo lao sisi tumefanya ofisi, wao wamefanya ni la biashara biashara, wanaokota okota mia mia kule Kariakoo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo basi sisi tunajiamini kushangilia kesho, na mwenzangu amesema wao ni watu wazima.
Ndio.
Sasa watu wazima watawezana na vijana? Watu wazima hawawezani na vijana, lazima wazee Yanga ni vijana.
Ndio. Ndio. Kwa Yanga ni ya vijana. Ndio.
Lazima kesho tuteteme, tushangilie. Na hawa jamaa wako sawasawa, yani wanaweza kununua kiwanja alafu wakapaue badala ya kujenga msingi, kuchimba msingi
Ndio. Ndio.
wamimine waanze kujenga.
Ndio.
Maanake sasa wanajitamba na kimataifa.
Ndio. Na kimataifa.
Sasa kimataifa sasa wanapaa. Hilo ni paa hilo.
Na ndio.
Ndio yangu hayo.
Lakini tutegemee lini pia Yanga kwanza kupaa kimataifa?
Kesho ngoja tujenge msingi, tupaue, ndio tunaanza kuruka.
Ndio. Ndio.
Tukiruka tukirudi tunaingia ndani ya nyumba. Inshallah.
Sawa sawa, huyo ni shabiki wa Yanga akinena, lakini pia hapa ninaye pia shabiki wa Yanga.
Paueni kwenye kiwanja.
Nadhani kesho ndio itakuwa nafasi nzuri ya kwenda kuipokea nafasi yako ikiwa kama utamfunga Simba, maana ndio utakuwa kileleni pale.
Ya, kwanza mchezo wa kesho mimi naona utakuwa ni mchezo mzuri sana.
Ndio.
Lakini tukumbuke kwamba Yanga anaingia kama mwenyeji wa mechi.
Kabisa.
Na Yanga hajawahi kupoteza mbele ya Simba hata siku moja.
Ndio.
Na Yanga wasichukulie kwamba ni timu ndogo.
Ndio.
Yanga ni timu ambayo inawakilisha Afrika, ndio maana inaitwa Dar es Salaam Young Africa. Yaani Yanga hii tayari imebeba jina la Afrika. Acha hizi gumzo kwamba wanasema kwamba Yanga ni underdog, lakini Yanga ndio timu kubwa Afrika.
Ndio.
Kwa sababu timu yenyewe imebeba jina la Afrika.
Yanga ndio timu kubwa Afrika.
Kwa hiyo hawa wanaojitamba kimataifa acha wajitambe.
Da Young Africans. Ndio.
Vijana wa Afrika.
Lakini sisi tunaendelea kujenga project ya timu yetu.
Ndio. Ndio.
Hata huko sisi tutafika, kwa sababu bado tuna maandalizi na tunaendelea kufanya maandalizi.
Ndio. Unaridhishwa na kiwango cha kocha El Professor Nabi?
Kwa kusema kweli kiwango siridhishi nacho, lakini kwa kweli anajitahidi.
Ndio. Anajitahidi.
Ni mbinu tu bado hajaweza kufikia zile mbinu ambazo wenzetu wanazitumia kwenye michuano hii mikubwa, lakini kwa kweli kocha anajitahidi sana kwa kiwango chake.
Ndio. Anajitahidi kwa kiwango chake.
Ya.
Na kama tukimwamini kumpatia timu mazima, ina maana kuna makubwa na mazuri yatakuja chini ya Profesa.
Mimi nafikiri tukiendelea kumpa nafasi na tukiendelea kumwamini, baadaye anaweza kufanya mambo mazuri zaidi.
Ndio. Unaamini katika hizi story ambazo zimetokea hapa katikati kuonyesha kama vile Cedric Kaze na kocha Nasreddine Nabi kama kuna tofauti, unaamini kweli kuna tofauti katika benchi la ufundi la Yanga?
Inawezekana kwa sababu wale ni wanadamu na wakati mwingine matokeo yanapokuja vibaya, wanadamu wanaanza kuzozana, wanaanza kugombana.
Ndio. Ndio.
Maana tunaona hata wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanaanza kuzozana pindi ambapo mwenzake anategemea huyu atafanya hiki, hakufanikiwa kulitekeleza hilo jambo.
Ndio. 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 Lakini kama we shabiki wa Yanga hauna shida kabisa na makocha wako wa Yanga.
Mimi sina shaka yoyote. Mimi ninachotoa rai kwamba wajitahidi na waendelee kufanya vizuri.
Jitahidi na waendelee kufanya vizuri. Na hayo bila shaka hapa sasa nipo nimeketi pia na mashabiki wa Simba wakienda pia kuelezea kwa upande wao na namna wa mwenendo wa timu yao inavyokwenda, waelezee mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, wamejiandaa vipi na mapokezi yao yapoje kwa timu yao. Brother, inakuwaje?
Poa. Naitwa Hassan, shabiki wa Simba, na kwa mujibu wa swali lako, nikitazama Simba kwa sasa imeimarika tofauti na kipindi cha nyuma baada ya kuondoka Gomez Darosa.
Ndio. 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 Ndio.
Kama ni mdogo wake, mdogo bondia anayepambana na Mandonga, kama wewe ni kaka yako, ukisikia maneno ya Mandonga unaombea kaka usiende wapi?
Ndio. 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 Kupigana.
Uwanjani.
Ndio.
Yanga ni kubwa unaambiwa Afrika, lakini kwenye ranki za kafu haionekani.
Yanga hii.
Iko wapi? Sawa, dabi yake kubwa ya Afrika ni Simba.
Anaonekana nani sasa?
Bas. Na nikiangalia kiufundi Yaani tuseme nikiongelea kimichezo, dabi siku zote haina mwenyewe, na pia takwimu zinaweza zikaibeba timu ama zisibebe timu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nikitazama mapungufu ambayo yalikuwemo ndani ya Simba sasa hivi yamepungua ama yameisha.
Unahisi ni wakati sahihi wa kumwachia Juma Mgunda mazima
Mimi naweka akiba ya maneno
kuhusiana na Juma Mgunda?
kuhusiana na Juma Mgunda, kwa sababu Juma Mgunda tukitazama kwa ndani ya mipaka ya Tanzania ni kocha mzawa mwenye uelekeo na dira nzuri, lakini kimataifa bado ndo amepokea Simba, ndo timu yake ya kwanza kufundisha kimataifa.
Ndio. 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 Ndio.
Itakapobidi ni apewe usaidizi na kocha mzoefu aendelee kukomaa.
Ina maana bila shaka kwa sasa una amani kocha Juma Mgunda, alafu naenda kukutana na mtani.
Na amani.
Una amani.
Amani ipo kabisa.
Na una amani ya kupata matokeo mazuri.
Na amani kabisa ya kupata matokeo, kwa sababu wenzetu kwanza wako bado kwenye matanga.
Wanalia.
Wako bado kwenye matanga. Na pili, nasikia wameshatufuana, sijajua nani alikuwa Mandonga, nani alikuwa yule aliyempiga Mandonga.
Ndio. Ndio.
Pili, ukiona hata taswira ya JSM sasa hivi anaongea kinyonge.
Ndio. Ko sasa hivi kama kwa Young Africans kidogo kama vile hakuko sawa.
Yaani hakuko sawa, wamepoteana mpaka hapa kijiweni.
Wamepoteana mpaka kijiweni hawaonekani.
Hatuwaoni hapa, hatuwaoni hapa.
Asante sana. Huyo pia ni shabiki wa Simba. Ningeomba pia nimpe mic shabiki wa Simba mwingine aelezee mchezo ulivyokaa na auzungumzie dabi mchezo wa kesho. Mzee anakuja kwa heshima.
Asante. Kwa majina anaitwa Julius John.
Ndio, mbona kama umepoa hivi wenzako wote wanachangamka, wewe umejiandaa kwa kichapo kisaikolojia?
Wewe utajiandaje kwa kichapo ase kwa Simba hii? Kwa Simba hii ya makundi?
Ndio.
Watu hawatoki na kuambia hapa. Kwa Yanga hiyo waendelee huko huko, watulie huko. Sasa
Wanasema sio mara ya kwanza Simba kutishia nyau nje ya mipaka ya Tanzania.
haijawahi kutokea mara tatu hii tuko tunakwenda makundi. Mara tatu hii.
Lakini wanasema ukifikaga tu kwa Yanga unadunda, inakuwagaje hapa?
Kwa dabi hapo lazima tuweke akiba ya maneno kama mshabiki aliyepita alivyozungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli hii dabi haitabiriki mara nyingi, lakini kwa upande wa Simba walivyojiandaa, wamejiandaa vizuri sana na kuhakikishia kabisa kwa information ya Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene wa Bongo, Simba inatisha.
Ndio. Ndio.
Yaani hao Yanga lazima watakaa tu kiuhakika, uhakika kabisa, hiyo haina kificho.
Yanga. Nashukuru sana.
Alafu kesho kama sasa uamini, kesho weka Israeli Mwenda, weka Joash Onyango, weka na mzee mzima kutoka Kongo hapo tanisaidia, anaitwa nani?
Ndio.
Po Enoch Inonga Baka Varane.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Wao Yanga watoke.
Wanasema kuna Fiston Kalala Mayele, mabega kidogo kama yanauma, wamemisi kutetema.
Alafu wanawake ndo wanatetemeshaga, wanatetemesha huku mbele na huku nyuma kuonyesha wanayo, lakini wanaume wanapiga saluti. Uhakika kabisa jenerali hapa.
Wala huyo ni shabiki wa Simba akieleza maneno haya. Bila shaka hapa tulikuwepo ni mashabiki wa Simba. Hapa tulosimama wote ni mashabiki wa Simba. Au kuna mchanganyiko? Mixer eh? Sawa sawa. Kidogo kama mashabiki wa Yanga wamepotea hapa kwenye tawi kidogo. Kumbe wapo. Upo bro, njoo tuzungumze, njoo tuzungumze. Ndio.
Brand chapa GSM.
Ndio. Bana, niko na shabiki wa Yanga sasa hapa. Atatuambia wao kama Yanga wamejiandaje kwa mchezo wa kesho. Brother, kwanza inakuwaje? Utajitambulisha kwa majina.
Nashukuru.
Ndio.
Kwa majina naitwa Joseph James.
Ndio.
Kutoka kwa Mrombo kubwa kuliko.
Ndio.
Hapa ndio nyumbani na hapa wamefika.
Ndio.
Wametaka watakaa, Wasitake wamekaa.
Ndio. Ndio.
Madam mmefika hapa.
Ndio.
Mimi kiukweli kimataifa sina chochote cha kujivunia.
Ndio.
Ila anapokuja mtani, hata akiniamsha nikiwa na usingizi, kipigo kinamuhusu. Nadhani hilo linatambulika kwa kila mtu.
Ndio.
Ila napenda kuzungumzia mechi ya kesho kwa sababu moja. Mechi ya kesho ina tension kubwa.
Ndio.
Kwanza kuna hatihati, kuna yule jamaa anamuita Kibonge, Kibonge mwenzangu ule.
Ndio.
Kunawezekana kesho ikawa ndio siku yake ya mwisho kwenda Tanga kwenda kuloga tena, kwa sababu arudi kule Coast ambao amezoea kushika tunguli.
Ndio.
Muda wote unakuta ameingiza mkono mfukoni na minya vile vitu vyake, tushaelewa michezo yote na sisi tushaelewa, na sisi kesho tukuja na mechi kama kawaida kuicheza, tuna vitu vyetu tunavikonyeza hapa, biashara imeisha. Wanataka tucheze mechi nje ya uwanja, tumeshaanza. Lakini narudi kwenye pointi ya msingi, niachane na ushabiki.
Ndio.
Mechi ni ngumu kiukweli.
Ndio.
Kama unavyoona mtazamaji, tumekutana mashabiki wa Simba na wa Yanga.
Ndio.
Tunaendelea kujadiliana kuhusu habari ya mechi ya kesho. Kiukweli mechi ni ngumu, tuongee uhalisia, kwa sababu sio kwamba Yanga kufanya vibaya kwenye michuano ya kimataifa inamaanisha akirudi nyumbani atakuwa mdogo. Hapana. Itakuwa vyovyote inavyowezekana, nafasi za timu zote zitakuwa kijaribu kupambana kutafuta nafasi zao ni za muhimu, kupata matokeo ya pointi tatu muhimu ambazo ndio sisi binafsi tunazihitaji ili kesho na kesho kutwa tunapokuja. Hamna kitu kinachonikera ndugu mtangazaji, pale wanapotumia lugha ya kwamba tumewabeba mwende tena kimataifa.
Ndio. Ndio. Tumewabeba. Ndio.
Sasa na sisi sasa hivi tumesema kwamba hatutaki kubebwa, tunataka twende kama mabingwa.
Mmekataa. Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Utabiri wako wa matokeo kwa kesho unaonaje?
Kiukweli hata ukiangalia hapa.
Ndio.
Hapa tuko kwenye tawi la Yanga hapa.
Ndio.
Kubwa kuliko kwa Mrombo. Ukiangalia tuliovaa jezi tuko tunatambulika.
Ndio. Ndio.
Tunatambulika ni mashabiki wa Yanga.
Kwa hiyo kwa matokeo unaona kama ngapi kesho?
Kiukweli mimi nimezoea kumpiga Simba ushindi mwembamba. Sitaki kuwa muongo.
Ndio.
Swala la hapa hivi ni kawaida. Yule jamaa anayefanyaga hivi, mwambie hivi. Tunapenda kumtumia message, kumwambia kwamba wenzako walikuja na wakakaa, washakuja wazee kusema Medi Kagera analetema. Sasa hivi kwa Singida huko analima zileti na kukoboa. Sasa tumeshamwambia Moses Phiri kwamba kama katoka Zambia kaja hapa Tanzania hii, tumueleza kwamba shakuja Wakongo na wakaondoka tuache. Ukishakuwa umekamatwa na nyaraka za serikali, kitendo cha kupiga saluti hivi bila kuwa uje kupita hata mgambo wala JKT, Moses Phiri tunamchukua yule. Tunajua mahali pa kumpeleka.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana. Huyo ni shabiki wa Yanga akieleza kuhusiana na mchezo wa kesho, lakini kwa utabiri, kutoa utabiri, nataka nijue nguvu iliyopo, nguvu ipo pande ipi? Mashabiki wa Simba oye! Mashabiki wa Simba sijasikia oye! Mashabiki wa Yanga wananchi oye! Sijapata majibu utabiri wa kesho. Nashukuru sana. Hii ni Sessan Online Media tukiwa hapa katika tawi la Kwa Mrombo kubwa kuliko hili ni tawi la wanayanga, tukipiga story hapa kuhusiana na mchezo wa kesho, na kikubwa tu cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe, lakini usisahau pia kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Langu jina ni Concord News, gwiji la habari kutoka Sessan Online Media. Nyuma ya kamera Ian Charles pamoja na Temistocles Robert, fanya tunaonekana vema kabisa.